E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemchana na Nana Dolls, baada ya Nana Dolls bwana kumjibu Mange Kimambi kwamba ile nyumba ambayo Nana Dolls kaijenga, Mange Kimambi anasema eti kajengiwa na Muhindi, kitu ambacho Nana Dolls amesema hapana, nyumba nimejenga mwenyewe na sijajengewa hiyo nyumba na mwanaume Muhindi wala baba mtoto wangu. Nimejenga hiyo nyumba toka mwaka 2021 kwa kujichanga laki tano tano milioni milioni. Kama kungekuwa na mwanaume anajenga basi ingeisha muda mrefu sana. Nimejinyima, nimedunduliza na watu wangu wa karibu wanajua hilo. So nashukuru kwa pongezi but sijajengewa hiyo nyumba na mwanaume. Anasema Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Nana, sikuona hili jibu ulionijibu mpaka nilipoamka asubuhi hii. Anasema Nana, baba wa mtoto wako Fuego alikuwa na baa ya Fuego, ndo alikuwa anajenga mwanzoni, akaona nyumba haiishi faster. Kwamba ukaona nyumba haiishi faster ukaanza kuiba pale Fuego. Alipokuachia uisimamie, sababu yeye alikuwa anaishi nje ya nchi. Unaiba pale baa, unajenga nyumba mpaka ukafilisi baa. Baba mtoto wako akakuondoa pale Fuego baada ya kuona unaifilisi baa, mkaachana, ukawa na Muhindi mbaba fulani hivi ana familia yake, ndo akamalizia hiyo nyumba. Kwa utetezi wako huu ulioutoa hapa, ungekuwa nchi kama Marekani ungefunguliwa kesi ya kukwepa kodi, maana serikali inaona una mali na hawaoni kipato chako kwenye system. Yaani ungetaja mwenyewe aliyekujengea ni nani ili ukwepe kesi. Huku ndo jinsi wanavowawezaga. Anasema kwamba kuwafunga, kwamba hii huku ndo jinsi wanavowezaga kuwafunga wauza madawa, maana huwa ni ngumu kuwakuta na madawa mkononi. So huwa wanawafungulia kesi za kukwepa kodi kutokana na kuwa na mali nyingi ambazo source of income serikali hawaioni, so wanashindwa kuelezea source of income. Anasema hebu Nana tuache bwana, umejenga mwenyewe jumba hilo kwa ajira gani ulionayo? Kwa biashara gani ulionayo? Kwa video vixen kwenye nyimbo ya Alikiba na kuact tamthilia kwa miaka 3? Hebu tuache bwana. Anasema ajira ya kudumu ulionayo wewe ndo ajira ya kudumu tulizonazo wanawake wote duniani. Kuwa na auchi. Tofauti ni moja tu, umejua kuitumia yako vizuri. Wengine zinatumika kwa kuungiwa bando. Tukijitahidi sana tunazitumia kununuliwa iPhone. Na kushangaa sana vile unaona kama dhambi kujengewa na mwanaume. Jipige kifua na be proud kuwa una akili ya kutumia wanamke wako vizuri. Sisterhood is proud of you. Teach us your ways. Sasa baada ya kuwa Mange Kimambi amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba huyu amezoea uongo, aliwahi kudanganya amenunua ile gari ya kwa boom la chuo, anadhani watu tulisahau. Sasa hivi amekuja na hii mwe, angenyamaza tu. Muhimu hati nasoma nyumba yake, kuna watu wanadanga hawajawahi hata kuwa na akili ya kufika hapo. Amshukuru tu kwa hilo. Anasema kwamba ashukuru tu kwa hilo kisha apige kimya. Hawezi kushindana na raia, atawaweza wapi jamani? Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba anatuonaga kama mazuzu. Mwanafunzi pekee Tanzania kununua gari kwa hela ya boom ni Nana Dolls. Kwa sababu kwamba pia ni kazuri jamani, mwacheni jamani, she deserve it. Wangapi wanadanga hawana hata kiwanja. Yakasa kwamba naomba Mungu asijibu hii, maana mara hii tu tutaoneshwa kibubu alichokuwa anahifadhia hela za baa. Kama hamwamini subirini ajibu mtego huu, akijichanganya tu amekwisha. Kwa sababu kwamba hivi ni Mange Kimambi, you want to be shown ways by Nana, haki tunaomba behind the scene yako mwaya. Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwenye kila kitabu cha mafanikio ya mtu kuna kurasa huwa zinasomwa kimya kimya au hazisomwi kabisa na kurukia ukurasa wa mbele. Kwa kimombo wanaita the missing chapter.
Akasema pia kwamba ila Nana bwana kwa kudunduliza tu. Asante, nakumbuka ulidunduliza boom mpaka ukanunua Harrier. Hongera sana mama, dunduliza. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe kimbaumbau wewe kimbaumbau katupostia utupu wa kuhani bwana. Huyu akaja akasema kwamba watu wanajenga magorofa kwa kudunduliza 500,000 500. Jamani, safi. Huyu akaja akasema kwamba ila ujenzi kwa kweli hata kujengewa na mwanaume ni kipaji kinachostahili pongezi. Ila ngoja nianze kuchanga 500,000 500 vyangu nianze ujenzi. Yakaja akasema kwamba ila huyu anatuchanganya sana. Kuanzia kipindi cha Boom aliposema amenunua gari kwa pesa ya Boom. Mange Kimambi kwa kweli akikuposti akakusifia bora upite tu, maana ukileta ujuaji umeisha. Yakasema kwamba ajira yake ndo ajira yetu, wanawake wote. Huyu akaja akasema ngoja tuendelee kudunduliza. Sema masta wetu bwana wanaweza kufanya mtu ajione mapambano yako ni bure kabisa. Wanafight kiasi kwamba wanafight kiasi alafu mafanikio chapchap. Unaweza hisi umemkosea Mwenyezi Mungu. Wacha na mimi nizidi kupambana. Yakasema pia kwamba teachers your ways, ila Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba asingejibu tu aisee, si muda mrefu atachafua hali ya hewa. Mange Kimambi achelewi kuja na korodani za Muhindi hapa. Yakasema pia kwamba najidunduliza hapa, sijasaidiwa hata 10 na mwanume. Alafu siku nyumba yangu imeisha nisikie kidume kinajitunisha eti kimenisaidia. Naongelea msumari wa komwe toto la mtu. Kwamba nagongelea msumari wa komwe toto la mtu.